Wakazi wa kata ya Kitangiri halmashauri ya manispaa ya Shinyanga wamelalamika juu ya ubovu wa miundombinu ya barabara, hali inayosababisha watumiaji wa barabara hizo ikiwemo waendesha vyombo vya moto na kusababisha ajali za mara kwa mara. Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi wa kata hiyo wamesema miundombinu ya barabara haijakarabatiwa kwa muda wa miaka 2, hali iliyosababisha wamiliki wa magari kulazimika kutumia usafiri wa pikipiki katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Barabara zetu sio nzuri, hasa kwa watu ambao wana magari madogo wanapata shida, maana barabara zimevunjika maeneo makubwa, inawalazimu kutumia boda. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie.
Kitu ambacho kinakera zaidi ni barabara. Nadhani na zaidi ya mwaka nao miaka 2 haijatengenezwa. Naiomba serikali iweze kutengenezea barabara hizi iweze kupitika, kitu ambayo itawezesha tu kupunguza ajali au kutopatikana kabisa kwa ajali.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Busulwa kata ya Kitangili Bwana Anthony Mashishanga amesema ubovu wa miundombinu ya barabara imesababishwa na mvua zilizonyesha kipindi cha masika na kwamba changamoto hiyo imefikishwa katika ofisi ya wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA.
Changamoto zilizomo mtaani kwetu, lakini moja ya changamoto kubwa kabisa ni mabarabara. Tunaamini kabisa kwamba mvua iliyonyesha ilituletea neema ya chakula, lakini upande wa pili imetuharibia mabarabara kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunao mahusiano na watu wa TARURA na kwa ahadi zao ni kwamba wameendelea kutuahidi kwamba watatutengenezea barabara hizi.
Na kwa upande wake meneja wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA wilayani Shinyanga Injinia Samson Pamphili ameelezea mikakati walionayo, ambapo amesema kuwa barabara inayoelekea shule ya msingi Kitangili tayari ameikabidhi kwa mkandarasi kwa ajili ya matengenezo.
Majina anaitwa Engineer Samson Pamphili, ni meneja wa TARURA wilaya ya Shinyanga. Kero za barabara za Kitangiri tumeanza kuzifanyia kazi kwa hatua mbili. Kwa hatua ya kwanza, barabara ambayo inaelekea shule ya msingi Kitangiri tayari tumeshamkabidhi mkandarasi baada ya kusaini mkataba. Kwa hiyo muda wote ataanza kazi, ile barabara zote ambazo zilioshwa na mvua zitakuwa sawa. Barabara ya pili inaitwa Kintumatic ambayo inaunganisha, ukiangalia kuna sehemu imekatika karibu na makaburini. Hiyo barabara pia iko kwenye mpango wa matengenezo ambapo tutatekeleza kwa kutumia fedha za tozo ambazo zabuni yake tumeandaa, lakini bado hatujaitangaza kwa sababu tunatangaza kwa awamu. Wananchi wategemee kwamba serikali kwa makini, miundombinu iliyoharibiwa na mvua itarudi kwenye hali yake. Kwa hiyo ndugu na habari, naomba tu tusaidie wananchi kwamba serikali iko makini, iko kazini. Maeneo yote ambayo yameharibiwa na mvua tunayafanyia kazi ndani ya huu mwaka wa fedha, maeneo yote yatafanyiwa matengenezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.